Asalamu alaikum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa hai, lakini pia kwa kufanikiwa leo hii kupata nafasi hii ya kukutana hapa kupitia kupeana mawili matatu kuhusiana na marekebisho ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2025 2024 2028. Kwa kukuendeshea sesheni hii fupi ni mtakuwa na mimi Makame Khamis Mohamed, mkuu wa kitengo cha uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tutapeana mawili matatu yale ambayo yamebadilishwa au yamerekebishwa ili tuwe sawa katika utekelezaji wa hizi sheria. Na katika mfululizo huu tutazungumzia mambo yafuatayo. La kwanza, tutaangalia utangulizi wa haya marekebisho ya sheria. Tutaangalia maelezo ya jumla kuhusiana na marekebisho haya ya sheria za kodi, lakini kuwa na haya marekebisho ya sheria za kodi. Tutaona pia sheria ambazo ZRA zinasimamiwa. Tutaangalia yale marekebisho yaliyofanywa na pia tutakwenda kumalizia na hitimisho, na baadaye tutapata nafasi ya mwenye maoni, mwenye maswali, mwenye mchango wowote kulingana na uwasilishaji au marekebisho ambayo tutakuwa tumeyawasilisha. Tunafahamu kwamba ZRA ilianzishwa kwa sheria namba 11 mwaka 22 ambayo hii ilikuja kuchukua nafasi ya ile sheria ya mamlaka ya bodi ya mapato Zanzibar ZRA, sheria namba 7 ya mwaka 1996. Lakini pamoja na kubadilika kwa jina kutoka ZRB kwenda ZRA, jukumu kuwa ni kukusanya mapato ya serikali kwa mujibu wa sheria ambazo tumetakiwa kuzisimamia. Na pamoja na hayo, tuna wajibu pia wa kutoa ufafanuzi wa masuala ya kodi pamoja na sheria za kodi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa sheria hizo. Kwa hiyo tunachokifanya leo ni katika sehemu ile ya kutoa ufafanuzi ama kutoa elimu ya kodi, tukiamini kwamba marekebisho haya ya sheria za kodi tayari yameshafanywa katika baraza letu tukufu la wawakilishi na tayari sheria imesainiwa kwa utekelezaji. Tunarudi kwenu sasa kwa madhumuni ya kutoa hii taaluma ama kutoa uelewa, tukiamini sio wote wanaweza wakaisoma sheria na kuitekeleza kama ilivyopaswa. Ndio maana tunajitokeza sasa kutoa ufafanuzi kwamba hiki kilitakiwa kisomwe hivi na kitekelezwe hivi. Majukumu ya jumla ama marekebisho haya ni ile kikao cha bajeti ambacho huwa kinafanywa mwezi Juni katika Baraza la Wawakilishi, ambapo katika kikao kile serikali kupitia Wizara ya Fedha huwa inawasilisha bajeti kuu ya serikali, ambayo ndani yake bajeti ile kunakuwa na kipengele kikijumuisha ama kinazungumzia hatua za kuimarisha uchumi na mapato. Kupitia kipengele hiki sasa ndipo huwa kunajitokeza ili tuweze kurekebisha hizi hatua za uchumi na mapato, kunakuwa kunajitokeza kipengele cha kurekebisha sheria za kodi pale inapojitokeza. Na kwa mwaka huu miongoni mwa maeneo ambayo yameguswa sana katika marekebisho haya ama yale maeneo ambayo yamelengwa katika marekebisho haya sheria za kodi ni moja, kuwapa nafasi wenzetu watu wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum sheria na kuwapa nafasi yao ama kuwapa unafuu katika mahitaji fulani. Lakini pia marekebisho haya yameangalia katika uwekezaji wa uchumi wa bluu, uimarishaji wa uchumi wa kidijitali, kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Tutakumbuka viongozi wetu Rais Dr. Samia pamoja na Dr. Mwinyi wamekuwa na msisitizo mkubwa katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuhifadhi mazingira. Sheria hizi nazo zimegusa maeneo hayo, Lakini pia marekebisho haya yamelenga kuimarisha uzalishaji wa ndani, udhibiti wa uingizaji wa bidhaa pamoja na kuimarisha miundombinu ya kijamii na kiuchumi. Kwa hivyo serikali kwa mwaka huu ilivyofanya marekebisho ya sheria hizi zinazosimamia kodi maeneo haya, tunaweza tukasema katika maeneo haya yamepelekea kufanywa kwa marekebisho katika sheria hizi za kodi. Lakini mwingine anajiuliza kwa nini hasa tunakuwa na haya mabadiliko au marekebisho ya sheria za kodi. Mwingine huwa anathubutu kusema kila mwaka, lakini ni kweli tunakuwa tuna haya marekebisho ya sheria za kodi. Kuna wakati inakuwa ni kila mwaka, lakini kuna wakati sheria hiyo inaweza ikachukua muda mrefu haijafanyiwa marekebisho. Yote haya ni kwa sababu mbalimbali, lakini moja inakuwa ni kuwa na sheria ambazo zinakwenda na wakati. Lazima tuwe tuna sheria ambazo kwa mazingira au wakati tunaoishi, sheria ile nayo inatakiwa iishi katika wakati husika. Lakini hali ya uchumi wa nchi huwa ni sababu pia ya marekebisho ya sheria hizi. Mwenendo wa ufanyaji wa biashara, kama mfumo wa biashara umebadilika, tunatakiwa kuusoma mfumo wa biashara, na hapo ndipo tunapokuta sheria hizi zinafanyiwa marekebisho. Mabadiliko ya teknolojia nayo yana nafasi yake. Tukumbuke kwamba teknolojia inakuwa kwa kasi na kodi ilianza kukusanywa kabla ya haya marekebisho maendeleo ya teknolojia. Kwa hivyo kwa sasa na sheria za kodi nazo zinatakiwa zitambue hiyo teknolojia na ziipe nafasi yake. Na wakati mwingine pia ni changamoto katika kuzitekeleza zile sheria. Iwapo sheria inaleta ukakasi katika utekelezwaji. Sheria inatekelezwa na pande mbili. Upande wa kwanza ni mamlaka inayosimamia kodi. Kama mamlaka itakuwa inashindwa kukusanya mapato kupitia sheria ile, kwamba inaweka ugumu katika ukusanyaji, hiyo sheria inabidi ifanyiwe marekebisho. Lakini pia inapotokezea walipa kodi sasa wanashindwa kuwajibika kwa kulipa kwa hiari na ugumu wa utekelezekaji wa ile sheria, hiyo sheria hupaswa nayo ifanyiwe marekebisho. Lakini kubwa zaidi ni kwa kama tulivyosema, pia serikali huwa inahitaji wakati mwingine kuwasaidia wananchi wake kutokana na kutoa misamaha kwa bidhaa ama huduma mbalimbali ambazo wananchi wanahitaji katika nchi yake. Kwa hiyo hizi sita tulizozitaja huwa ni miongoni kwa nini taasisi hizi za kodi zinafanya marekebisho ya sheria za kodi kwa nyakati tofauti. Hapa tunajaribu kuzionyesha zile sheria ambazo ZRA imekuwa ikizisimamia. Sheria zipo nyingi, hapa tumetaja karibu sheria 13. Tunaweza kuziona hizo sheria hizo. Kuna hiyo sheria mama ya uanzishwaji wa ZRA, sheria za VAT, sheria za ile tunaita turnover tax ama wengine wanaita stamp duty, sheria za kodi za majengo, mahoteli, kodi za mafuta. Hizi ni sheria ambazo tumekuwa tukizisimamia. Sasa katika sheria hizi kuna baadhi hapa zimefanyiwa haya marekebisho ambayo tungependa leo na nyinyi walipa kodi wetu muweze kuyafahamu ama muyatambue, na wakati mnalipa kodi mjue kwamba kwa mwaka huu kuna mambo haya yamerekebishwa. Na sheria hizo ni sheria ya kodi ya ongezeko la thamani nambari 4 ya mwaka 98, sheria ya ushuru wa bidhaa nambari 8 ya mwaka 2017, sheria ya kodi ya majengo nambari 14 ya mwaka 2008, sheria namba 9 ya mwaka 2015, sheria ya fedha hii ambayo hii inaitambulisha ama inaisimamia kodi ya miundombinu infrastructure tax, lakini pia kuna sheria ya ada na huduma za bandari nambari 2 hii ya mwaka 99. Tutakachokizungumza leo kwamba sheria hizi ndizo ambazo zimefanyiwa marekebisho katika zile sheria ambazo tumeziona hapa nyuma. Kwa kuanzia, twende kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, sheria namba 4 ya mwaka 98. Katika sheria hii kuna kifungu cha 3 kimekwenda kumpa mamlaka kimetoa uwezo kwa kamishna mkuu kukasimu kazi ya ukusanyaji wa kodi ya huduma zinazotolewa kwa njia ya kielektroniki.
Kuna huduma mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa njia ya kielektroniki, kwa njia ya mitandao. Huduma hizi kamishna mkuu amepewa uwezo wa kukasim kazi hii ya ukusanyaji kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa lengo la kuzikusanya. Lakini pia imekuwa tukitaja huduma hizi, kwa mfano labda kuna huduma hizi za huduma za kitalii. Kwa mfano kwenye huduma za utalii kuna watu kama kina booking.com hawa, ama huduma hizi za kutafuta vyumba. Kwa wale ambao labda tuchukue mfano huyu booking.com. Booking.com ni kampuni ambayo haipo Tanzania, lakini kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar amepewa uwezo kumpa mwakilishi pia wa hii kampuni hii ambaye atakuwepo Tanzania ama atakuwepo Zanzibar kusajili na kukusanya kodi na hatimaye kuziingiza ZRA kama ambavyo atakuwa amezikusanya kwa niaba ya yule ambaye atakuwa hayupo. Kwa ufupi, ni zile huduma za kielektroniki ambazo zinatolewa ndani ya Tanzania ambapo kampuni haipo Tanzania, kuteua mtu ambaye atapewa huo kazi ya kusajili na kuzikusanya hizo kodi na hatimaye kuziingiza katika makusanyo ya ZRA. Lakini pia kwenye sheria hii kuna marekebisho yamefanywa katika kifungu cha 8 kwa kuingizwa huduma za bima na kielektroniki kutozwa kodi ya ongezeko la thamani kwa asilimia 18. Huduma hizi za kielektroniki na bima zilikuwa zamani zikitozwa kodi ya ongezeko la thamani kwa asilimia 15 na sasa zinakwenda kutozwa kodi ya ongezeko la thamani kwa asilimia 18. Tukiacha hapo, katika sheria ya kodi hii ya ongezeko la thamani VAT, kwenye jadwali la pili hili linazungumzia misamaha ya kodi ya ongezeko la thamani. Hapa kuna maeneo 7 yametajwa ambayo maeneo haya yameingizwa katika jadwali hili. Kupitia marekebisho haya mwaka huu na tunapenda uingizaji wa majokofu na magari yenye majokofu ya kuwekea samaki yamesamehewa kulipiwa VAT, lakini pia uuzaji na ununuzi wa boti za uvuvi kuanzia mita 5 na kuendelea. Uuzaji na ununuaji wa boti za uvuvi kuanzia mita 5 na kuendelea. Hii ni ndani ya nchi. Uuzaji wake au manunuzi yake samehewa hii VAT na yatakuwa hayalipiwi hiyo VAT. Lakini pia ununuzi na uuzaji wa vifaa vya watu wenye ulemavu ama watu wenye mahitaji maalum kama vile viti mwendo, wheelchairs tumezoea kuita, bakora zile, kuna viungo bandia pamoja na visaidizi vingine kama vile vya kuona ama vya kusikia. Vitu hivi uuzaji wake ama ununuzi wake umesamehewa VAT. Pamoja na hayo, mitungi ya gesi ya nchi nayo imesamehewa VAT. Lakini pia uingizaji na manunuzi ya bidhaa ama huduma kwa miradi ya uwekezaji ambayo imeidhinishwa na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar chini ya sheria yao namba 10 ya mwaka 2023. Kama mradi umeidhinishwa na ZIPA na ukaingiza bidhaa ama huduma, uingizaji wake huo utasamehewa. Na manunuzi ya miradi ya kimkakati ambayo fedha zake zitakuwa zinatoka Serikali ya Mapinduzi itakuwa imepata ithibati ama approval kutoka Baraza la Mapinduzi. Mradi wa kimkakati ambao umepata ithibati kutoka Baraza la Mapinduzi, uingizaji wa bidhaa ama vifaa vinavyokwenda kutumika kwa mradi huo vinakuwa au vitakuwa vinasamehewa. Pamoja na hayo, naomba ifahamike kwamba utaratibu wa kuomba misamaha hii upo katika utaratibu wake wa awali ambao ni wajibu wa muombaji kuwasilisha haya maombi ya huu msamaha katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na utaratibu wa maombi unakuwa unaelekezwa baada ya au utaratibu wa msamaha unaelekezwa baada ya kufanya maombi hayo.
Pamoja na marekebisho hayo kwenye sheria hii ya kodi ya ushuru huu wa forodha, kwenye sheria hii nako huku kamishna wa forodha Zanzibar amepewa uwezo kuweka bidhaa zitakazoingizwa nchini stempu za kielektroniki kwa bidhaa zitakazoingizwa nchini. Wenzetu tayari nchi nyingine wameanza, na sisi Zanzibar bidhaa ambazo zitakuwa zinaingizwa nchini kutoka nje ya nchi, kamishna wa forodha Zanzibar amepewa au mkuu wa forodha Zanzibar amepewa uwezo sasa wa kuziwekea zile electronic stamp. Lengo pia ni kufahamu kiasi cha bidhaa zilizoingizwa na huduma, lakini pia kutambua uhalali na uzima pia wakati mwingine wa zile bidhaa, kwa sababu kama itakuwa ina hizo stamp kama bidhaa, tunajua hii imepita bandarini na ina vigezo vyote. Kama haina, wakati mwingine inawezekana hata hiyo bidhaa imekuwa sio halali sana kwa mujibu wa sheria za nchi katika uingizwaji wake. Lakini pia kwenye jedwali la kwanza la sheria hii kumefanywa marekebisho kwa kuingiza kuku na samaki frozen, wale samaki ambao watakuwa wanaingizwa kutoka nje ya nchi, ambapo shilingi 300 kwa kilo kwa wale samaki pamoja na kuku. Lakini pia uingizwaji wa vinywaji vikali, pombe, nako huku kumefanyiwa marekebisho, ambapo kwa sasa watakuwa wanalipia shilingi 4346 kwa lita, lakini kwa vile vinywaji vingine, pombe nyingine ni shilingi 2683.2 kwa lita. Pamoja na hayo marekebisho hayo, uingizaji wa sigareti za kielektroniki, vifaa vya mvuke, watu wengine wanajina wanaita shisha, vifaa vya mvuke na vifaa vinavyofanana na hivyo, uingizaji wake utakuwa unalipiwa ushuru ama utakuwa unalipiwa ushuru huu wa bidhaa kwa asilimia 120 kwa kilo, asilimia 120 kwa kilo. Na jingine fikia kufutwa kwa ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 114 kwa kilo. Kwa hiyo kuna pungufu hiyo. Kule tuliona kwamba mitungi imepunguzwa, imesamehewa kodi ya VAT, na huku sasa gesi yenyewe imepata punguzo la shilingi 114 kwa kilo wakati wa uingizwaji wake. Sheria nyingine ambayo ya majengo, ambapo hapa kifungu cha 10 ndicho ambacho kimefanyiwa marekebisho. Tutakumbuka mwaka jana tulianza kukusanya kodi hii, ingawaje sheria yake ilianza tangu 2008, lakini kazi rasmi ya ukusanyaji wa kodi ya majengo tulianza mwaka jana, na sheria sasa imekuja kubainisha kwamba tarehe ya mwisho ya kufanya malipo ya kodi ya majengo ni kabla au siku ya tarehe 30 ya Disemba ya kila mwaka. Kwa hivyo kodi ya majengo kwa sasa malipo yake itakuwa ni kabla au malipo yake ni kabla ya tarehe 31 na si zaidi ya tarehe 31 katika kulipa kwake. Tukimalizia na sheria nyingine, kwenye kuna marekebisho pia ya kodi ya miundombinu. Sasa kwa mgeni mmoja ambaye atalala katika vile vyumba vya chini ya bahari atalipia $10 kodi ya miundombinu, na mgeni atakayelala katika vyumba vilivyopo katika hoteli zilizopo kwenye visiwa vidogo vidogo atalipia kodi ya miundombinu ya $10. Lakini kwa abiria wanaotoka Zanzibar kwenda Dar es 2000, hii ilikuwepo tangu zamani, lakini kimeongezwa hapa kitu cha $2 kwa mgeni, pamoja na abiria ambao wanalipia wanatoka Unguja kwenda Pemba watatozwa 1000. Hii ilikuwepo tangu zamani, lakini kimeongezeka $1 kwa mgeni. Zamani ilikuwa ipo $1, ilikuwa 1000 na 2000, lakini kimekuja kuongezeka kitu cha $1 kwa mgeni na $2 Kwa mgeni. Kwa kilichoongezeka ni tafsiri tu, mgeni dola, mwenyeji shilingi. Lakini kwa wale abiria ambao wanasafiri kwa njia ya anga, wanaokwenda nje ya jamhuri, wanaokwenda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wao watalipia 2,000. Na sheria ya mwisho ni ada za bandari, ambapo katika ada za bandari huku nako kumekuja kuweka ufafanuzi au kumekuja kuweka sawa taarifa kwamba za abiria wanaosafiri kwa boti baina ya Zanzibar na baina ya Unguja na Pemba, wenyeji watalipia kiwango cha shilingi 1,000 na wageni watalipia kiwango cha dola 1 ile ya Kimarekani. Zamani sheria ilikuwa inasema ni shilingi 1,000, lakini sasa hivi imekuja kubainisha kwamba kwa mwenyeji ni 1,000 na mgeni dola 1. Lakini cha pili, kuwatoza abiria wana bara kwa wenyeji kiwango cha shilingi 2,000 na wageni kiwango cha dola 2. Hii ilikuwepo kwa 2,000 lakini kimekuja kuongezeka hiki cha dola 2 kwa mgeni. Lakini pia kuwatoza abiria wanaosafiri nje ya Zanzibar kwa kiwango cha dola 15 badala ya dola 10. Zamani ilikuwa ni dola 10, sasa hivi wale wasafiri wa zile wanalipia dola 15 badala ya dola 10. Tufahamu kwamba hapa tumetaja gharama wanaosafiri kwenda Unguja, kwenda Pemba, Zanzibar, Dar. Hizi zilikuwepo tangu zamani, kama tulivyosema, zinakuja kubainisha tu baina ya wageni na wenyeji kwa dola na ile T-shilling, na hizi zinatozwa katika tiketi ambazo tumekuwa tukisafiri. Kwa tufahamu katika tiketi ambazo tunasafiri hivi viwango vipo, si vigeni. Sasa utekelezaji wa tangu Julai mosi, kama tulivyosema mwanzo kwamba tumekuja hapa zaidi kupeana ile awareness, na sisi taasisi za ukusanyaji tuna jukumu hilo sasa ya kuzisimamia, na kwa upande wa walipa kodi nao wana jukumu pia ya kuzitekeleza ili kuhakikisha mapato ya serikali inaendelea kutoa huduma bora kwa jamii. Tukumbuke kwa mwaka wa fedha 2025/24 ZRA ina wajibu wa kukusanya jumla ya bilioni 845. Hizo zote tutaweza kuzikusanya kupitia makusanyo na kwa kupitia utekelezaji au usimamizi wa sheria hizi. Hadi kufikia hapo, naomba tukaribishe michango, maoni, mapendekezo ili kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi wowote tuweze kuwa pamoja. Asanteni.
Asante, naomba turudi kwa kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya maeneo ambayo yameombwa. Anaulizia, anaomba tupate ufafanuzi wa kodi ya majengo. Kwa sababu ya muda, naomba tutatenga siku maalum tuje tuizungumze hapa hii kodi ya majengo inatozwaje na viwango vyake. Naomba tuwe pamoja katika kuja kuifuatilia hiyo, lakini pia ukaomba ufafanuzi kwa ile miradi ambayo haikupata msamaha kutoka ZIPA. Imeulizwa wao hawa itakuwaje ama utaratibu wao ukoje. Tulichokieleza hapa leo ni marekebisho ya hizi sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 24 25. Kwa maana hiyo, kile ambacho kitakuwa hakikutajwa hapa, utaratibu wake wa kuitekeleza sheria utaendelea kubakia kama ulivyo, kama ambavyo sasa hivi unaendelea kufanya. Kodi kwa kutoka Unguja kwenda Bawe ikoje? Kutoka Unguja kwenda Bawe ikoje? Lakini pia akaulizia magari ikoje? Kodi za magari nazo utaratibu wake bado haujabadilika. Unguja kwenda Bawe hii bado haikutajwa na sheria, lakini ingawaje tunafahamu kwamba vipo vyombo vya biashara ambavyo vinasafirisha wageni kutoka kisiwa cha Unguja kwenda visiwa vidogo vidogo, navyo hivi vinawajibika pia kusajiliwa na kulipa kodi, kwa sababu ni sehemu ya biashara, wanafanya biashara, na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kila ambaye anafanya biashara anatakiwa ajisajili na kulipa kodi. Kwa hivyo kwa ujumla kulikuwa kuna comment hizo ambazo zilikuwa zinahitaji ufafanuzi. Naona kuna chat kutoka kwa Advocate Msaki. Advocate Msaki yeye anaulizia kama kwa mabadiliko haya ya kodi kwa sheria mbalimbali, iwapo kwamba kuna exemption yoyote ya aina ya kodi ambayo imebadilika. Exemption zipo, tumezitaja hapa kwamba kwenye VAT kuna maeneo mbalimbali yamefanyiwa marekebisho na ambayo yanakwenda